Hello, mambo vipi? Yes, karibu tuendelee na somo letu la Sketchware na leo tunaendelea kujifunza kuhusu list view. Umeona, na katika list view leo tutajifunza kuhusu list custom view, ile custom view list. Umeona? Sasa tutajifunza kuhusu list view ya custom. Pale tumeangalia kwenye tutorial iliyopita tumeangalia kuhusu list string. Umeona? Na leo tutajifunza kuhusu custom view. Umeona? Sasa katika custom view maana yake hapa tutatumia list map. Umeona? Tutatumia list map. Sasa tunafanyaje? Twende kazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment, kushare. Yes. Nipeni support kwa kushare, washirikisha nao wahitaji kujifunza. Share kwenye magrupu yako, umeona? Kama wewe una magrupu ya kuhusu teknolojia nini na watu wanahitaji kujifunza kuhusu kutengeneza Android application kwa kutumia simu, basi unaweza ukashare, umeona? Sio vibaya ukashare, ukapromote wa subscribe. Yes. Sasa katika tutorial iliyopita tumejifunza namna ya kutengeneza list string. Utaona tuitengeneza hii hapa list. Sasa leo tutajifunza kuhusu list map. Umeona, na katika list map tutajifunza namna ya kutengeneza custom view. Umeona custom view? Ehe, kwenye tutorial nafikiri ya pili ya tutorial iliyopita nafikiri ya tisa kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza kaangalia ni ya 8 tulijifunza kuhusu kutengeneza activity. Umeona? Tulijifunza namna ya kutengeneza activity. Sasa leo najifunza kuhusu kutengeneza custom view. Yes. Na hiyo ipo kama muundo wa activity. Kwa hiyo twende tukaangalia moja kwa moja. Kwa hiyo utatoka hapa utafungua Sketchware yako. Ukishafungua Sketchware utaona tulitengeneza kitu hichi. Umeona? Sasa utaingia hapa tutengeneze kwanza custom view. Utaingia hapa. Umeona hapa? Ukiingia hapa utaona sisi tujifunza kutengeneza list. Hii ni activity, umeona? Ambayo ni ya list, umeona? Kwa hiyo tujifunza kutengeneza activity. Kwa hiyo sasa tunaingia kujifunza kuhusu kutengeneza custom view. Umeona? Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye custom view. Kisha bonyeza kwenye custom view, utaona mimi kuna hii view nimeitengeneza hapa. Sasa hii kuja niifute kwanza. Kwenye kufuta utakuja hapa. Nifute ili nikuelekeze vizuri. Utakuja hapa kwenye view. Utakuja hapa kwenye custom. Utaifuta. Kwa hiyo utarudi sasa nikuelekeze namna gani ya kutengeneza. Kwa hiyo utakuja hapa. Ukishakuja hapo, utakuja utabonyeza hapa custom view. Baada hapo utabonyeza kwenye hii plus. Ukibonyeza kwenye plus utaingia hapa interview name. Umeona? Kwa hiyo hapa mimi nitaandika list map. Umeona? Wewe utaandika jina lolote unalojua wewe. Mfano kama hiyo custom view yako inabeba labda user, taarifa za user. Kwa hiyo utaandika user list. Umeona? Kama inabeba taarifa labda za nani, labda tuseme unabeba taarifa ambazo hizo taarifa ni za nani, za items, labda nani, kama ni nguo. Kwa hiyo utasema hii list inabeba items. Umeona? Inabeba item gani ndo nguo. Umeona? Haya, taarifa za user. Kwa hiyo utaandika hii list inabeba user, wewe utaita user list. Umeona? Sasa hii sisi mimi nitaita list map sababu leo tunajifunza kuhusu list map. Kwa hiyo hapa nakuelekeza namna ya kutengeneza custom view. Kwa hiyo utabonyeza done. Umeona kwenye add hapo, ukishabonyeza add utakuja hapa kwenye hii list map utabonyeza. Ukishabonyeza utaona inakuja hivi. Sasa ikija hivi tutaweka vertical scroll, hii line ya vertical scroll. Umeona? Tutaiweka width image parent. Baada ya hapo nataka sasa kwenye hii custom view tutoe image. Kwa hiyo tutachukua image tutaiweka hapo, alafu tutoe na nini? Tutoe na text. Umeona? Utachukua na text view utaiweka hapo. Sasa hii nini ya hii taiweka iwe isi match parent. Taiweka isi match parent ikae hivi. Kwa hiyo utaona nimeweka. Alafu hii linear taipa background color. Taingia hapo kwenye background color, taita labda deep orange. Umeona? Alafu text, hizi text color tazipa white. Umeona? Tazipa white. Alafu utaona hii image na hii text view utaona zimekaa yani zimekaa kwa kupishana pishana. Kwa hiyo nataka zote zikae sawa. Kwa hiyo utabonyeza hii linear namba moja hii ya chini ambayo tumeweka kama background. Nisha kuelekeza hizi nani linear ni mara nyingi unatumia kama kwa ajili ya background. Kwa hiyo utaibonyeza alafu utakuja kwenye gravity hapa. Hapa kwenye gravity. Kwenye gravity itaweka center vertical, center horizontal hapo.
Center vertical, center horizontal. Kwa hiyo utaona image imekaa sambamba na hii text view. Kwa hiyo utaona hii text view inaitwa text view 1, ID yake imepewa text view 1, na hii image imepewa image view 1. Lakini kwenye hii linear ambayo ni background ya chini utaona imepewa linear 1. Umeona? Baada ya hapo sasa utarudi nyuma, utabonyeza hapa, ukishabonyeza hapa utakuja kwenye view hapa, kwenye view utabonyeza hapo kwenye view, alafu utakuja sasa kwenye list yako hapo. Ukishafika hapa utabonyeza event. Utabonyeza event. Baada ya kubonyeza event utakuja kwenye on create hapa. Ukishabonyeza kwenye on create hapa itafunguka namna hiyo. Sasa utaona hizi hapa ni zile tulizotoka kujifunza. Sasa hizi hapa tujifunze namna ya kuzicomment zisionekane. Sasa mfano unataka kuzifuta, unataka zibaki hapa, lakini unataka zisitumike. Unafanyaje? Nilielekeza, utakuja hapa, utaingia hapa kwenye operator hapa, kwenye hichi kikundi cha block kinachoitwa operator, utashuka hadi chini, utachukua hii block inaitwa add source direct hii. Umeona? Utachukua hii, utazichukua ziwe mbili. Moja utaiweka hapa juu, nyingine utaiweka hapa chini. Baada ya hapo utakuja hii ya juu utaweka alama ya mkato hivi, mkato, alafu utaweka nyota hivi. Alafu utakuja na hii ya chini utaweka nyota, alafu utaweka mkato. Kwa hiyo ukija ukiangalia hizi list hapa hazitofanya kazi, na ukija ukiview code hapa, ukiview code utaona zote zimekuwa hivi. Maana yake hapa tumecomment. Na hapa unaweza kaandika kwenye, utaingia kwenye hii labda hii nani block hapa juu ya kwanza. Umeona? Utaingia hapa humu ndani, baada ya nyota utaandika mfano hii ni list. Unaandika mfano hii ni list. Tusema hii ni list string. String, umeona? Hii ni list string. Alafu ukija huku ya chini utasema hapa ni mwisho. Hapa ni mwisho. Kwa nini tunaweka comment? Nimekwambia naweka comment ili hizi taarifa zisije zikatokea kule, zisionekane kwenye nani yetu kule. Maana yake si hapa tunajifunza kuhusu list map na hii ni list string, hatutaki zionekane kule, kwa hiyo tunazi comment zisionekane. Pia una comment kama faida nyingine ya comment, kama project mnatengeneza zaidi ya mtu mmoja, kwa hiyo mna share project. Kwa hiyo unavyo comment hivi unamuelewesha mtu yule anayekuja kutengeneza, umeona, anayekuja kuweka labda wewe umetengeneza kipande hichi, mwingine anakuja kutengeneza kipande kingine. Kwa hiyo unamuelekeza kwamba hapa hizi block hizo ziweka hapa zina maana gani, kwa hiyo ataelewa ulikuwa unamaanisha nini. Yes, sasa tuendelee. Baada ya hapo utakuja sasa, nilisema unaingia kwenye list, unaingia hapa kwenye list, kuna hizi kikundi cha block kinachoitwa list. Nimekwambia nasoma kuhusu list map. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye list map hapa, list map, alafu unakuja utachukua hii block imeandikwa add key value, hii add key value. Sasa nataka tutoe list ziwe tano. Mfano hivi hivi, utazitoa hizi, utaona hizi zimeenea tano. Kwa hizi hapa utazipa key, mimi nitaita labda hivyo hivyo key, ila unaweza kaandika mfano moja, mbili, umeona? Nitaita hivyo hivyo key, key, umeona? Au unaweza kusema, unaweza kazipa labda, unaweza kusema moja, mbili, hii na tena moja, maana yake hizi ni key. Moja, moja, moja hivi. Umeona? Alafu value, kwenye value sasa hapa ndio utaandika labda value, utaandika mfano, unaweza kaandika maandishi. Umeona? Unaweza kaandika maandishi. Sasa mimi niliweka pale image, nataka tuweke image. Kwa hiyo nataka nichukue link ya image ili nije niweke hapo. Kwa hiyo kwenye value hapa unaweza ukaweka maandishi tu, mfano fulani, au vile kama tulivyoweka pale mwanzo, labda Tanzania au matunda, hivi matunda, ehe, hivi matunda nini. Sasa mimi nataka tutoe image, tutoe na maelezo. Kwa hiyo mimi hapa ataweka link ya image, tutaweka link ya picha hivi, tutaweka link ya picha, tutaweka link ya picha, umeona, tutaweka pote link ya picha. Hii ni picha aina moja. Yes, hii ni picha aina moja. Tutaweka hii link ya picha. Hapo utaona hapa kuna list map. List map. Kwa hiyo kutengeneza list map utatengeneza kama tulivyotengeneza hapa. Kwa hiyo utakuja hapa, utaingia kwenye list. Kisha ingia kwenye list hapa, utaingia kwenye add list. Umeona, utaingia hapa kwenye map. Umeona, utaandika jina, mfano mimi nitaandika map list hivi. Baada ya hapo utabonyeza add, utaiona imetokea hapa chini map list. Kwa hiyo utaiweka hapa namna hii. Sasa nikishaweka hapa utaona sasa hapa Nina item 5, lakini hapa hata nisipotumia hivi kuzitoa hivi, naweza nikasema hapa niingie kwenye control hapa, kwenye control hii control hapa, nikachukua hii hapa imeandikwa repeat. Umeona? Alafu hii hizi nikazifuta. Umeona? Nikasema nizifute, niweke hii hapa hivi, alafu niandike hapa 5. Kwa hiyo hizi list zitatoka 5 kwa sababu zinakuwa zimejirepeat mara 5. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni sawa sawa na kuweka hivi. Yes, kwa hiyo hapo unaweza kurahisisha ili kuna nini kupunguza kazi, unaweza kufanya hivyo. Sasa mimi nataka nikuelekeze hivi uelewe vizuri. Baada ya kuweka hivyo sasa, hizi list inatakiwa zifanyeje zikaonekane, tukaziview. Umeona tumetengeneza list sawa, lakini hizi list inatakiwa tukafanyeje? Tukaziview kule kwenye ile list tuliyoitengeneza kule. Kumbuka tuna custom view na kuna list. Sasa tunataka zionekane kwenye list. Umeona? Na kwenye list pale inatakiwa zitokee zile nani image hizi, hii image tumeweka hapa ikaonekane kule kwenye ile list view ya kule. Pia vile vile tunataka hii link ikatokee kwenye ile text view ya kule. Kwa hiyo hii link itaonekana kama maandishi, umeona? Itaonekana hivi hivi kama hapa inavyoonekana kwenye ile text view ya kule. Pia image itaonekana. Sasa nafanyaje? Utaingia kwenye view hapa, kwenye view. Ukishaingia kwenye view, kwenye hicho kikundi cha block kinachoitwa view, utatafuta list, nishakuelekeza kwenye hizo nani za hapo juu kuhusu kwenye list string nilikuelekeza. Utaona hichi hapa kikundi cha block kinachoitwa list na chini yake ndo zipo. Kwa hiyo utashuka chini. Nimekwambia tunasoma kuhusu custom view, list custom view. Kwa hiyo ukifika hapa utaona kuna hii inaitwa list view, set list custom view. Ndio utachukua hii na hii hapa ya refresh. Kwa hiyo hii hapa tutaiset kwenye custom view, alafu hii nimekwambia kazi yake ndio ina refresh data zifanyeje zionekane. Kwa hiyo utaset hii list hapa. Umeona? Alafu utaiweka hii list map. Umeona? Utaiweka hapa. Kwa hiyo utaona hapa na hapa pametofautiana kidogo tu. Sawa? Baada ya hapo utarudi sasa nyuma, twende tuka define huko kwenye list. Umeona? Sasa ukiingia hapa kwenye hii list hapa, tunataka zile taarifa sasa zionekane kutoka kwenye custom view. Kwa hiyo utabonyeza hii list. Ukishabonyeza hii list hapa, utakuja hapa walipoandikwa custom view hapa, custom view. Utabonyeza hapa kwenye custom view, utaingia hapa custom view yetu tutaitengeneza inaitwa list map. Utaingia hapa kwenye list map. Umeona? Hapo utabonyeza select. Ukishabonyeza select, utakuja hapa kwenye event. Ukishakuja kwenye event uta scroll, utakuja hapa unapoandika on bind custom view. Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo sasa, kitu gani hapa tunakuja kukichukua? Yes, hapa tunakuja kuchukua kwenye ile nani custom view pale ambayo tulitengeneza list inaitwa list map, kuna picha, umeona, na kuna text view. Kwa hiyo hapa utachukua block ambayo itakuja kuonyesha picha kwa kutumia URL, umeona? Alafu utakuja kuchukua text view, block ya text view. Kwa hiyo utaingia kwenye view, ukishaingia kwenye view hapa utachukua block ya text view hii, text view set text hii hapo, umeona? Utaiweka hapo. Baada hapo utakuja utachukua ya image view, utashuka utatafuta ya image view, umeona? Utashuka utatafuta ya image view, utaona kama nimeshuka sana, utaiona hapa. Umeona hizi hapa block zake zimeandikwa image view set image. Umeona? Sasa ukiona hii set image hii, una set image kutoka wapi? Hii una set image kutoka kwenye nani yako, kwenye storage yako ile ulio nani. Kwa sisi hatutatumia hii. Umeona? Hii hapa ni set image kwenye custom view, kwa hiyo hatutatumia hii. Umeona? Tumekwambia chukua block inayo set image kutoka kwenye nini? Kwenye URL. Kwa hiyo utaiona block yake ni hii hapa. Umeona? Hizi zingine nitakuja kuzielekeza pia na zenyewe zinatoa image, lakini nataka tujifunze kwanza hii ya nani URL, kwa sababu hata kwenye database tukianza kusoma database tutakuwa tunapokea image view kwa kutumia hii hapa block. Ndio maana nimetaka uelewe kwanza hii hapa block. Umeona? Baada ya hapo utaona tayari tuna hizi block mbili. Kwa hiyo utaonyesha kwenye matundu ili kupata zile nani, kupata text view na ile image view. Umeona? Kwa hiyo hadi kufika hapa utaona sasa tumeshazi define hizo. Kwa hiyo hapa bado kuziita nazihitaji, utaingia kwenye list view hapa, kwenye list view hapa. Ukiingia kwenye list view utaingia kwenye map hapa. Kwenye map utachukua hii block inaitwa get value. Hii hapa get value. Kwa hiyo sisi tuna get value tunachukua, yani hii inapokea. Umeona? Kwa hiyo tunapokea nini?
Value, zile value kumbuka ni zile link tulizoweka pale ndio zinaitwa value. Zile link tulizoweka kule ambazo ni link za picha ndio zinaitwa nini? Zinaitwa value. Sasa zile link za picha, ile moja itakuja kujionyesha kama picha, ile nyingine itajionyesha yenyewe vile vile kama ilivyo link, itaonyeshwa vile vile kama link. Umeona? Kwa hiyo hapa utaona kuna huu wazi hapa na kuna huu wazi hapa na kuna hapa. Hapa ni list map tulishatengeneza, kwa utabonyeza hilo tundu utaiona hii hapa, uta add hivi. Au unaweza kuchukua hii block hapa juu ukaiburuta hapa. Umeona? Na hii ukaiburuta hapa. Umeona? Na huu wazi hapa, huu utaburuta hii hapa imeandikwa position hii. Utaiweka hapa, utaiweka hapa. Umeona kwamba get value at position key. Kumbuka key tuliweka ni moja. Kumbuka key tuliweka ni moja hivi. Tuliweka hivi moja. Ndio tuliweka key ni moja hivi. Hivi. Kwa hiyo utaona key tuliweka moja. Kwa hiyo hata ukirudi nyuma ukija kuangalia hapa kwenye event hapa, kwenye event kwenye on click, hapa kwenye on create. Hapa kwenye on create utaona key tuliweka nini? Moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hii image ni kubwa, twende tukaipunguze. Utaingia kwenye custom view yako hapa, utaingia hapa kwenye list map. Sasa hii image utaiwekea size. Hapa unakaona kadogo, lakini ile image ile nimeiweka pale ni kubwa, maana yake itaonekanika kubwa. Kwa hiyo bora tuipunguze bado mapema. Kwa mfano mimi nitaiweka ionekanike ina width ya 100, umeona, na height ya 100 hivi. Hii isiwe kubwa sana, maana yake inaweza ikawa kubwa ikazidi hichi kipimo. Kwa hiyo baada hapo utabonyeza save, alafu utabonyeza run. Yes. Sasa hapo utasubiri imalize kurun. Utasubiri hadi imalize hapo. Baada hapo uta install. Sasa baada ya kuinstall utakuja uta open app yako. Baada ya ku open hii ipo kwenye activity ya pili, kwa hiyo utabonyeza hapa ili kwenda kwenye activity ya pili. Kwa hiyo utaona image imejitokeza hii hapa na ile text view imejitokeza hii hapa. Kwa hiyo hivi ndio namna ya kutoa list. Kwa hiyo utaona hii ni list 1, hii ni list 2, umeona? Kwa hiyo hii image inge match parent, hii image ni kubwa mno. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikaiwekea itoke ndogo namna hii. Kwa hiyo utaona hii ni list. Kwa hiyo kama list zingekuwa nyingi utaona zote zinakuwa hapa zinakuwa zina scroll. Zingekuwa ni nyingi zingekuwa unaona zina scroll. Kwa hiyo hii ni list ya kwanza. Hii ni list ya kwanza, hii ni list ya pili, hii ni list ya tatu, hii list ya nne na hii ni list ya tano. Kwa hivyo ndio namna ya kutoa list kwa kutumia custom view. Sasa tukutane kwenye tutorial inayofuata, tutajifunza kuhusu masuala ya kuweka nani kona. Mfano hii image tunaitaka tuweke labda kona hapa, au hii nani hii background hii hapa tuiweke nini? Tuweke kona namna hii iwe na kona. Hapa si unaona ina pembe. Kwa hiyo tunataka tuweke kona. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu kuweka kona. Pia tutajifunza, nilisema tutajifunza pia kuhusu radio group. Kwa hiyo tutaanza na radio group ili kile kipengele cha mwanzo tukimalize, ili tusonge mbele tukijua hatujaruka kile kipengele. Sawa.